Mazingira yenu ya kwenu yakoje, kule unakoelekea kesho yako inang'aa kuliko jana yako na leo yako. Sasa ufalme wa giza unamuulizia wewe ambaye una kesho nzuri. Alright? Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake. So siku ulizaliwa, adui hakuona kichanga cha kike wala cha kiume. Siku ulizaliwa, adui aliona mwanamke ambaye atakuwa msaada kwenye boma, atakuwa msaada kwenye taifa. Alimuona mwanaume ambaye atakuwa msaada si tu kwenye familia, si tu kwenye boma, bali kwenye taifa na kwenye kizazi. Pointi yangu ni hii: adui huwa anasoma kutoka mbali sana. Wewe leo unajidharau sana kwa sababu unaumwa, kwa sababu una madeni. Lakini shetani anaona zaidi ya madeni. Anajua licha ya hayo unayopitia, bado ulichobeba kitatikisa ulimwengu wako kesho. Sasa yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Imagine, hao ni watu wako China, alafu Yesu yuko Middle East, Israel. Wakamuona na wakaiona nyota yake. So siku ulizaliwa, ulizaliwa na kitu ambacho kinang'aa, hata walioko mbali wanakielewa. So toka umezaliwa, adui hakuona mtoto wa kike wala wa kiume amezaliwa, alisumbuliwa na kile ulichobeba. Ndio maana kuna mtu anakuambia mwaka 80 nikalazwa, mwaka wa 90 nikalazwa, lakini Mungu akanitoa pale. Adui anajua kwamba ulichozaliwa nacho kitamtia hasara. So kuna watu wako hapa leo, siku walizaliwa, maroho kwenye boma yalisema watoto wamezaliwa ndio, lakini huyu aliyezaliwa atamleta mtu mwingine ambaye ni Yesu, atamwabudu mtu mwingine, atamtumikia mtu mwingine. So nasimama mbele yako nikiwa na hawa malaika hapa watatu special kupigana vita vya watu ambao toka kuzaliwa adui aliona kibiashara wamebeba nini, kiroho wamebeba nini, kifamilia wamebeba nini, kiuchumi wamebeba nini, na kwenye boma watafanya nini. Malaika go! Nenda malaika, niletea watu.